From the book of Genesis, chapter number 26,
Kutoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 26
and from verse number 17.
kuanzia mstari wa 17.
The Bible says, "And Isaac departed there and pitched his tent in the valley of Gerar
Biblia inasema ya kwamba basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko.
and dwelled there." Verse 18, the Bible says, "And Isaac dug again the wells of water, which they had dug in the days of Abraham, his father, for the Philistines had stopped them after the death of Abraham.
Mstari wa 18 Biblia inasema ya kwamba Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu.
And he called the names after the names by which his father had called them.
Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
And Isaac's servants dug in the valley and found there a well of springing water.
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
And the headmen of Gerar did strive with Isaac's herdsmen, saying, "The water is ours." And he called the name of the well Esek. That means contention.
Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye.
Because they did strive with him.
Kwa sababu waligombana naye.
I want you to understand something here.
Ninataka uelewe kitu mahali hapa.
The word Esek means contention.
Neno Eseki inamaanisha kushindania.
Because they contended for it.
Kwa sababu walishindania kisima kile.
Amen.
Amen.
Who did contend with Isaac for the well? They were the Philistines.
Ni nani hao walishindana na Isaka katika kile kisima? Walikuwa ni Wafilisti.
Now verse 21.
Nao mstari wa 21,
And they dug another well
wakachimba kisima kingine
and did strive for that also.
wakagombania na hicho tena.
And he also called the name of it Sitnah,
Akakiita jina lake Sitna,
means hatred.
inamaanisha chuki.
And he removed from there and dug another well, and for that they did not strive.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania.
And he called the name of it Rehoboth.
Akakiita jina lake Rehobothi.
Rehoboth means there is room.
Rehobothi inamaanisha ya kwamba kuna nafasi.
And he said,
Na akasema,
"For now the Lord has made a room for us,
kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi,
and we shall be fruitful in the land."
nasi tutazidi katika nchi.
I want to speak to us a few things here.
Ninataka kuzungumza pamoja nasi vitu vichache hapa.
There is a lesson we are learning from Isaac.
Kuna mafundisho tunajifunza kutoka kwa Isaka.
The Bible says he went to dig the well that which was dug by his father Abraham.
Biblia inasema alienda kukichimba kile kisima ambacho kilikuwa kimechimbwa na babake Ibrahimu.
Meaning after Abraham had dug the well,
Maana yake baada ya Ibrahimu kukichimba kile kisima,
the Philistine came and filled the well.
Wafilisti walikuja wakakifukia kile kisima.
And so it was no more.
Na kwa hivyo haikuwepo tena.
It was not able to provide water anymore.
Haingeweza kutoa maji tena.
So Isaac decided, I'll go back
Na Isaka akaamua kwamba nitarejea na kuweza kuchimba tena kile kisima na kuhakikisha tuko na maji ya kutosha.
and redig the well and make sure we have sufficient water. But when he went back, the Bible says, when he dug the well, he found water.
Lakini wakati aliporejea, Biblia inasema wakati alichimba kisima alipata maji.
And the moment there was water,
Lakini wakati maji yalitokea,
and the children of the Philistines, they realized that water was now present.
wana wa Wafilisti walitambua ya kwamba maji yalikuwa yamepatikana.
They decided to come and possess the well.
Wakaamua kuja kumiliki kile kisima.
They chased the servants of Isaac away,
Wakawakimbiza watumwa wa Isaka
and they said, "The well is ours."
na wakasema kisima ni chetu.
So they remained and owned the well.
Kwa hivyo walibaki na wakamiliki kile kisima.
Isaac did not give up.
Isaka hakukata tamaa.
He went and Dug another one.
Alienda na akachimba kisima kingine.
And when he had dug the well, again they came
Na baada ya kuchimba kile kisima, bado tena walikuja
and they contended with him.
na wakaweza kugombania pamoja na yeye, na akawaachia kile kisima.
And he left the well unto them. The well was called Sitnah,
Kile kisima kilikuwa kinaitwa Sitna,
showing how the Philistine hated
kuonyesha jinsi Wafilisti walichukia,
Isaac.
walivyochukia Isaka.
And so he called it Sitnah,
Kwa hivyo akakiita kile kisima Sitna
because it was as a result of the hatred.
kwa sababu ilikuwa ni matokeo ya ile chuki.
But above everything, he did not give up.
Lakini juu ya vyote hakuweza kukata tamaa.
He continued again.
Aliendelea tena, akachimba kisima kingine.
He dug another well. Now when he had dug the third one,
Na wakati alichimba kisima cha tatu,
the Philistine had had enough water
Wafilisti sasa walikuwa wamepata maji ya kutosha kutoka kwa visima vile viwili.
from the two wells. They did not contend with him in this one.
Hawakuenda kushindania kile kisima tena.
And he said, now this one shall be called Rehoboth, meaning God has provided a room for me
Alisema, sasa hiki kisima itaitwa Rehobothi, maanake Mungu ameweza kutupatia nafasi na jamii yangu.
and my family. I will now have a place to dwell down.
Sasa nitakuwa na nafasi kuweza kukaa.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
I want to talk to us because most of us, we give up easily.
Ninataka kutuzungumzia kwa sababu wengine wetu tunakata tamaa kwa haraka.
We fight battles, but when we are on the verge of winning,
Tunapigana vita, lakini wakati tunapokaribia kushinda tunakata tamaa.
we give up. Isaac did not give up.
Isaka hakukata tamaa.
You need to continue to fight until you find a room for yourself.
Unahitaji kuendelea kupigana mpaka upate nafasi kwa ajili yako.
You need to continue fighting until you get what you want.
Unahitaji kuendelea kupigana mpaka upate kile unachotaka.
Do not give up along the way.
Usikate tamaa njiani.
Fight until Jehovah Rehoboth
Endelea kupigana mpaka Jehova wa Rehobothi
provides a room for your family.
ataweza kuhakikisha unapokea nafasi.
Because most of us, we tend to give up
Kwa sababu wengine wetu tunaonekana kukata tamaa haraka.
easily. We give up easily.
Tunakata tamaa haraka.
The lesson we are learning here is that we should never give up.
Mafundisho tunayojifunza hapa ni kwamba haifai tukate tamaa.
Don't stop praying.
Usiwache kuomba.
You prayed for something.
Uliomba kwa ajili ya jambo haikupatikana.
It was not provided for. That does not mean that God does not answer prayer.
Hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu hajibu maombi.
God answers prayer.
Mungu anajibu maombi.
Keep on praying until all your prayers have reached the heavens and the Lord answers them.
Endelea kuomba mpaka maombi yako yote zikaweze kufika mbingu na Bwana anazijibu.
Do not stop praying until you receive the answer to your prayer.
Usiache kuomba mpaka upokee majibu ya maombi yako.
Do not stop pressing on until you reach where you are supposed to be.
Usiache kusonga mbele mpaka ufike mahali ambapo inafaa uwe.
Do not stop coming to church until you achieve your goals in life.
Usiache kuja kanisani mpaka upokee yale malengo katika maisha.
Do not allow the enemy to continue frustrating you until you receive what you desire from God.
Usiruhusu adui kuendelea kukutesa mpaka upokee kile unatamani kutoka kwa Mungu.
Isaac said, I will still dig another one.
Isaka alisema, nitaendelea kuchimba kingine.
They have taken this one, but I will still dig another one.
Wamechukua hiki, lakini bado ninachimba kingine.
They took the second one.
Wakachukua kile cha pili, aliendelea kuchimba cha tatu.
He continued to dig the third one. Continue digging wells until you receive that one which will belong to you.
Endelea kuchimba visima mpaka upokee kile ambacho kitakuwa chako.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana aishie lipewe sifa.
Continue pressing on.
Endelea kusonga mbele, usikate tamaa.
Do not give up. Hallelujah.
Haleluya.
Continue praying.
Endelea kuomba, usikate tamaa.
Do not give up. Continue calling upon the name of the Lord.
Endelea kumuitia jina la Bwana, usikate tamaa.
Do not give up. I want to encourage us today.
Ninataka kutia moyo, wacha kulia.
Stop crying. Isaac did not cry because of the well that they had taken away from him.
Isaka hakulia kwa sababu ya kisima ambacho kilikuwa kimechukuliwa.
He said, yes, they have taken it, but I will not stop here.
Alisema ndio wamekuchukua, lakini sitasimama hapa.
Yes, they have taken it from me.
Wamechukua kutoka kwangu, ndio ni mimi nilichimba, lakini wamekichukua, lakini sitaachia hapa, sitaachia hapa mpaka nipate kile ninataka.
Yes, it is me who dug it, but they have taken it. But I will not stop here. I will not stop here until I get what I want. I will not stop praying until I receive the promises of God concerning my life.
Acha kuomba mpaka nipokee ahadi za Mungu kuhusu maisha yangu.
It doesn't matter how many people rises against you.
Haijalishi ni watu wangapi wanainuka kinyume na wewe.
Continue pressing on.
Endelea kusonga, endelea kuomba, endelea kumtafuta Bwana, usiache.
Continue praying. Continue seeking the Lord. Do not stop. Turn to your neighbor.
Geukia jirani yako, mpe tano za juu, mwambie endelea kuchimba kisima chako, endelea kuchimba kisima chako, usiwache, usiache.
Give him a high five. Tell him or her, continue digging your well. Continue digging your well. Don't stop. Don't stop. Today I want to talk to us who are on the verge of giving up.
Ninataka kuwazungumzia ambao tuko katika kukata tamaa.
You are feeling depressed, feeling desperate.
Unahisi umeshindwa, unahisi uko upweke, lakini nataka kukuzungumzia sasa, usiache kuchimba visima vyako.
But I want to talk to you now. Never stop digging your wells. Endelea kuchimba.
Yes,
Praise the name of the living God.
jina la Bwana aishe lipewe sifa.
Continue digging that well.
Endelea kuchimba hicho kisima.
The enemy has told you, you can never make it.
Adui amekwambia hauwezi kuweza.
Whatever you try to do, they take it away from you.
Chochote unachojaribu kufanya anachukua kutoka kwako.
Whatever you try to do, they take it away from you.
Chochote unajaribu kufanya anachukua kutoka kwako.
You find a new job, they take it away from you.
Unapata kazi mzuri, wanachukua kutoka kwako.
You find a wife, the enemy takes her away from you.
Unapata mke, adui anamchukua kutoka kwako.
You find your husband, the enemy takes him away from you.
Unapata mme wako, adui anamchukua kutoka kwako.
Continue pressing on until you own whatever belongs to you.
Endelea kusonga mbele mpaka umiliki kile ambacho ni chako.
Do not stop.
Usiwache.
Are we communicating?
Je, tunazungumza?
Do not stop.
Usiwache.
Listen to me.
Nisikilize.
It is a time a people of God must keep on pressing on.
Ni wakati watu wa Mungu lazima waendelee kusonga mbele.
I said it's not a season for us to cry.
Nimesema si majira ya sisi kulia,
It is not a season for us to lament.
si majira ya sisi kuomboleza.
Who has not come for you?
Ni nani hajekuja kwa ajili yako?
Who has not been there for you?
Ni nani hajekuwa hapo kwa ajili yako?
Who has not helped you?
Ni nani hajekusaidia?
You waited for someone to come, but he did not come.
Umengojea mtu aje, lakini hakuja.
You waited for someone to help you, but he did not help you.
Umengoja mtu akusaidie, hajakusaidia.
It is not a time for you to cry.
Si wakati wa wewe kulia, ni wakati wa wewe kusonga mbele, ukiinua sauti yako kwa Mungu, ukiinua sauti yako kwa Mungu mpaka ukaweze kusikika katika mbingu.
It is a time for you to continue pressing on, lifting up your voice unto God, raising your voice unto God, until you are heard in the heavenly places. Your voice must be heard.
La sauti yako lazima isikike.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me.
Nisikilize.
I said in the morning, the weapon of your warfare is your mouth.
Nilisema asubuhi ya kwamba silaha ya vita vyako ni
What you speak.
kile unazungumza.
What are you speaking?
Ni nini unazungumza?
Hallelujah.
Haleluya.
Isaac said, yes, they have taken it because they hate me.
Isaka alisema, ndiyo wamechukua kwa sababu wananichukia, lakini juu ya vyote chuki haitanizuia.
But above everything, hatred will not stop me. Hatred will not stop me.
Chuki haitanizuia.
My friends, there are people who have stopped the ministry because somebody in the church hates them.
Rafiki zangu, kuna watu wameweza kusimamisha huduma kwa sababu mtu kanisani anawachukia,
Because someone spoke ill about you.
kwa sababu mtu alizungumza vibaya kukuhusu,
You stopped doing what God said you should do.
aliwacha kufanya kile Mungu alimwambia afanye.
Listen to me, my friend.
Nisikilize rafiki yangu, si wakati wa wewe kukata tamaa, ni wakati wa wewe kusonga mbele mpaka gharama zako zikaweze kutengeneza nafasi mbele ya watu hao.
It is not a time for you to give up. It is a time for you to press on until your gift makes a room for you before great men. The Bible says your gift will make a room for you before great men.
Biblia inasema karama zako zitatengeneza nafasi kwa ajili yako mbele ya watu.
But when you give up, how will it make a room for you?
Lakini wakati unakata tamaa, ni vipi itafanya nafasi kwa ajili yako wakati unakata tamaa?
When you give up, because someone has spoken behind your back, when will it make a room for you?
Kwa sababu mtu amezungumza kinyume na wewe, ni lini itatengeneza nafasi kwa ajili yako?
A time has come.
Wakati umekuja, lazima uendelee kusonga mbele, lazima uendelee kusonga mbele, lazima uendelee kusonga mbele mpaka ukajo karama ikaweze kutengeneza nafasi kwa ajili yako mbele ya watu wakuu.
You have to continue pressing on. You have to continue pressing on. You have to continue pressing on until that gift creates a room for you before great people. Before you sit with great men,
Kabla ukae na watu wakuu,
do not stop praying.
usiache kuomba.
Before you sit with these people,
Kabla ukae na hao watu,
the people God has ordained, never stop.
watu ambao Mungu amewainua, usiwache.
Keep on pressing on.
Endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele.
Keep on pressing on. Keep on pressing on.
Isaac said, I will dig another one.
Isaka alisema, nitachimba kisima kingine.
They have taken this one.
Wamechukua hiki, nitachimba kingine.
I will dig another one. They have taken this one.
Wamechukua hiki, nitachimba kingine.
I will dig another one. My friends, stop crying.
Rafiki zangu, wacha kulia, endelea kusonga mbele.
Press on. Hallelujah.
Haleluya.
Oh, they are envious of my marriage.
Wana wivu na ndoa yangu,
Oh, I will leave that husband for them.
nitawaachia huyo mume, wacha wabaki na yeye.
Let them remain with him. Continue pampering your husband.
Endelea kumtengeneza mume wako.
Let him stand before people and be noticeable.
Wacha akaweze kusimama mbele za watu,
Be noticeable
akaweze kutambulika mbele za watu.
before people. Don't stop.
Usiwache.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, I will not make him to shine because they want him.
Sitamfanya apendeze kwa sababu anamtaka.
Stop that.
Wacha hiyo.
Make him to shine more.
Wacha akaweze kupendeza zaidi.
Let them know there is a beautiful woman trying to make her husband to look handsome somewhere.
Wacha wakafanya kuna mwanamke mzuri ambaye anajaribu kufanya mume wake apendeze.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Stop crying.
Wacha kulia.
Make him the king you desire him to be.
Mfanye yeye mfalme unayetamani awe.
Let him walk in the street like a king.
Wacha atembee barabarani kama mfalme.
Let them speak ill, but continue doing whatever is good.
Wacha waongee vibaya, lakini endelea kufanya chochote ambacho ni kizuri.
Isaac said, I will continue to dig.
Isaka alisema nitaendelea kuchimba.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
The book of Proverbs says
Kitabu cha Mithali inasema
that you should drink the water of your own well.
ya kwamba unaweza
Now you don't want to continue digging your well because someone desires your well.
sasa hautaki kuchimba tena kisima chako kwa sababu mtu anatamani kisima chako.
Make sure you prepare him well, well.
Hakikisha unamwandaa vizuri vizuri. Hey.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says, drink the waters of your own.
Biblia inasema kunywa maji ya kisima chako mwenyewe,
Do not drink the waters of another person's well.
usikunywe maji ya watu wengine.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And so because they are speaking ill about your well,
Na kwa sababu wanaongea vibaya kuhusu kisima chako,
they are speaking negative about your well, you say, I will now leave him.
wanaongea kinyume na kisima chako, unasema sasa nitamuacha, nitaenda.
I will now go away. The mother-in-law is talking bad about you, about your well, and you're saying, I will leave him.
Mama mkwe anaongea vibaya kuhusu kisima chako, na sasa nitamuacha, ninaenda nyumbani kwetu.
I am going away. I'm going to our home. Prepare your well.
Mwandaa kisima chako.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana ishe lipewe sifa.
Isaac said, I will not stop.
Isaka anasema sitawacha, nitaendelea
I will continue. Even if they took away this one.
hata kama watachukua hiki,
But I will still continue until I find a room.
lakini bado nitaendelea mpaka nitapata nafasi.
And he says, because God has made a room for me and my family, now he is, this one shall be called Rehoboth, because he has made a room.
Na anasema kwa sababu Mungu ametengeneza nafasi kwa sababu yangu na familia yangu, na sasa hii itaitwa Rehobothi kwa sababu amefanya nafasi.
There reaches a time your enemies, they can no longer fight you.
Inafika wakati mwingine maadui zako hawawezi tena kupigana na wewe, kwa sababu wanapokuangalia
Because when they look at you, they see a person who cannot be competed with.
wanaona mtu ambaye hawezi shindana na yeye.
They have tried to compete with you, to bring you down.
Wanajaribu kushindana na wewe, kukuleta chini,
But the more they fight you, the more you give yourself in prayer, the more they fight you, the more you are ready to wake up early in the morning.
lakini wanapoendelea kukupiga, wanaendelea kujipatia kwa maombi. Wakati wanaendelea kukupiga kwa wingi, unaendelea kuamka asubuhi, unaingia katika maombi, uko pale ukimuitia jina la Bwana, ikasarabayande, ukilia mbele za Bwana, ukifanya malilio yako yajulikane mbele zake, ukimwambia Bwana, ni mama hapa nimekuja kufanya vitu vyangu sawa na wewe.
In the morning prayer, you are there calling upon the name of the Lord. Rikababoshatabagada. Crying before the Lord, making your request be known to the Lord, telling the Lord, here I have come to make my things right with you. Do not stop.
Usiwache.
Hallelujah.
Haleluya.
Is someone getting me?
Mtu ananipata.
Do not stop.
Usiwache, endelea kusonga mbele.
Continue pressing on. They speak ill about your church, but you still wake up early in the morning.
Walizungumza kinyume na kanisa yako, lakini bado unaamka asubuhi, unaingia kanisani, unaombea kanisa na unaita Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya kanisa langu, umetubariki.
You are there praying for your church and saying, God, I thank you because of my church. You have blessed us.
Hey!
Do not stop.
Usiwache.
Continue preparing the well.
Endelea kuandaa kisima.
Now listen to me.
Na sasa nisikilize.
The well is a source of water.
Kisima ni kiini cha maji.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And so when the well has water, there will be no thirst.
Na kwa hivyo kisima kikiwa na maji, hakutakuwa na kiu.
So continue digging until you find that which you are looking for.
Kwa hivyo endelea kuchimba mpaka upate kile ambacho unatafuta.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana ishie lipewe sifa.
Continue digging until your enemy can no longer fight you.
Endelea kuchimba mpaka adui yako hawezi pigana na wewe tena.
You know, the enemy has fought you because
Unajua adui amepigana na wewe kwa sababu
you are a person who gives up easily.
wewe ni mtu wa kukata tamaa haraka.
Hallelujah.
Haleluya.
You began a business yesterday, and because you did not sell something or anything, you say now, it seems that business is difficult for me.
Ulianza biashara jana, na kwa sababu hukuuza chochote, unasema sasa biashara inaonekana ni ngumu kwangu,
I cannot continue doing business anymore.
siwezi endelea kufanya biashara tena.
You carry everything back to your house because you have given up on it.
Unachukua kila kitu, unarudi kwa nyumba kwa sababu umekata tamaa.
Continue digging.
Endelea kuchimba, endelea kusonga mbele.
Continue pressing on. Turn to your neighbor, tell him, neighbor,
Mguse jirani, mwambie jirani, endelea kusonga mbele, usikate tamaa, endelea kusonga mbele.
continue pressing on. Don't give up. Continue pressing on. If he's not understanding, shake him.
Kama haelewi, shika mkono wake utikise.
Shake him well, well, well. Continue pressing on.
Endelea kusonga mbele, usikate tamaa, endelea mbele.
Do not give up. Press on. God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe, usiogope na uso nyuso zao, kwa sababu Bwana yuko na wewe.
Do not be afraid of their faces, because the Lord is with you. Hallelujah.
Haleluya.
Hey, is someone understanding what we say?
Hey, mtu anafahamu kile ninasema.
The Bible says the third well shall be called Rehoboth.
Biblia inasema kisima cha tatu itaitwa Rehobothi.
God is about to make a room for you.
Mungu yu karibu kufanya nafasi kwa ajili yako.
Do not give up.
Usikate tamaa, endelea kusonga mbele, kwa sababu ulienda kutafuta kazi katika kampuni hii na ukashindwa,
Keep on pressing on. Because you went to look for a job in this company and you failed. You did not get that job.
hukupata kazi hiyo, mtu mwingine akapata kazi hiyo na hukuchukuliwa.
Someone else got it. And you did not, you are not taken. So you feel like there is no job here.
Kwa hivyo unahisi kana kwamba hakuna kazi mahali hapa.
There is a job for you.
Kuna kazi kwa ajili yako.
God has prepared a specific job for you.
Mungu ameandaa kazi fulani kwa ajili yako. Yeah.
God has prepared something for you.
Mungu ameandaa kitu kwa ajili yako.
Continue knocking doors until you find that door which the Lord has stored up for you.
Endelea kugonga milango mpaka upate hiyo mlango ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako.
There is a door that the Lord has prepared for you.
Kuna mlango ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
Continue knocking these doors.
Endelea kubisha milango hii.
The first one may not be yours.
Ya kwanza inaweza kuwa sio yako, ya pili inaweza kosa kuwa yako, lakini ya tatu itakuwa yako.
The second one may not be yours. But the third one will be called Rehoboth.
Itaitwa Rehobothi.
The third one will be called Rehoboth.
Ya tatu itakuwa yako, itaitwa Rehobothi, kwa sababu Mungu atakuwa ametengeneza nafasi kwa ajili yako.
Because God will have made a room for you. Hallelujah.
Haleluya.
God will make a room.
Mungu anatengeneza nafasi.
God will make a room.
Mungu atatengeneza nafasi.
He will make a room for peace in that marriage, in that family.
Atatengeneza nafasi kwa amani katika ndoa hiyo, katika familia hiyo.
God will make a room.
Mungu atatengeneza nafasi.
Do not give up.
Usikate tamaa, endelea kusonga mbele.
Press on. Be on your knees every time.
Piga magoti yako, gonga milango ya mbinguni, endelea kugonga.
Knock the heavenly doors. Continue to knock. Today might be not the day the answers will come.
Siku ya leo inaweza kuwa si siku ya majibu itakuja, lakini endelea kubisha.
But continue knocking. As you press on and you continue knocking, the doors will be opened.
Unapoendelea kusonga mbele na kubisha, milango itafunguliwa.
Jesus gave an example of a king who was a ruthless king, who did not hear anyone.
Yesu alitoa mfano ya mfalme ambaye hakuwa na huruma, angesikia mtu.
But there is this woman who came to seek for justice.
Lakini kuna mwanamke huyu ambaye alikuja kutafuta haki, aliendelea kubisha usiku na mfalme angelala.
She kept on knocking during the night, and the king could not sleep. And the king said in his heart, I will not have peace if I do not release this woman to go.
Na mfalme akasema moyoni mwake, sitakuwa na amani kama sitamwachilia mwanamke huyu aende.
Please make her to come in so that I can release her to go.
Mfanye aingie ndani, ndiposa nikamwachilia aende.
Continue knocking until the heavens opens up for you.
Endelea kubisha mpaka mbingu zikaweze kufunguka kwa ajili yako.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Stop crying.
Wacha kulia.
Amen.
Amen.
Stop crying.
Wacha kulia.
Knock these heavenly doors.
Bisha milango hizi za mbingu.
Continue knocking.
Endelea kubisha,
Because I know Jehovah Rehoboth will make a room for you.
kwa sababu ninajua Jehova Rehobothi atafanya nafasi kwa ajili yako.
He will make a room for your family.
Atafanya nafasi yako kwa ajili ya familia yako.
He will make a room for prosperity.
Atafanya nafasi kwa ajili ya ufanisi.
Yes, today you might not be prosper,
Ndiyo, leo pengine hujafanikiwa, lakini nataka kukwambia, unapoendelea kumtafuta atafanya nafasi kwa ajili ya ufanisi.
but I want to tell you, as you continue seeking after him, he will make room for prosperity. Maybe you come from that family where prosperity is a vocabulary.
Pengine unatoka katika hiyo familia ambayo ufanisi ni jambo lilipitwa na wakati,
It is not something that is in existence.
si kitu ambacho kiko pale na unaijua vizuri.
And you know it very well. Anything you do must fail.
Chochote unachofanya lazima itashindwa.
But today, I have come to tell you, as you continue to knock, the Philistine will take the first well.
Lakini siku ya leo nimekuja kukwambia, unapoendelea kubisha, Wafilisti watachukua kisima cha kwanza, wanaweza chukua kisima cha pili, lakini kisima cha tatu, hiyo ambayo ni ya Mungu, ya tatu hiyo ni ya Mungu, hawawezi kukichukua, hawawezi kukichukua.
They may take the second one. But the third one belongs to God. The third one is of God. They cannot take it away. They cannot take it away. Keep on calling upon him.
Endelea kumuitia, atakuja, na akija
He will come. And when he comes, he settles every matter.
anaweza kushughulikia kila hali, anashughulikia kila kitu.
He settles everything. May your rest come in Jesus' name.
Wacha pumziko yako ije kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
May God grant you rest in Jesus' mighty name.
Wacha Mungu akupe pumziko kwa jina la Yesu.
Every suffering may come to an end in Jesus' mighty name.
Kila mateso ikaweze kufika mwisho kwa jina la Yesu.
Every cry, every torment, things that the enemy has been doing over your life, the torments from the kingdom of darkness, may they come to an end today in the mighty name of Jesus.
Kila kilio, kila mateso, vitu ambavyo adui amekuwa akifanya juu ya maisha yako kutoka kwa ulimwengu wa giza, wacha zikafike mwisho leo kwa jina la Yesu Kristo.
I believe today the Lord is making a room for someone.
Ninaamini siku ya leo Mungu anatengeneza nafasi kwa ajili ya mtu.
The Lord is making a room for someone.
Mungu anatengeneza nafasi kwa ajili ya mtu.
A room of joy for someone.
Nafasi ya furaha kwa ajili ya mtu.
A room of happiness for someone.
Nafasi ya furaha kwa ajili ya mtu.
A room of restoration for someone.
Nafasi ya urejesho kwa ajili ya mtu.
Oh my God.
Ndiyo Mungu wangu,
A room of restoration.
nafasi ya urejesho.
May you receive it in Jesus' mighty name.
Wacha ukaweze kupokea kwa jina la Yesu.
May you receive it in Jesus' mighty name.
Ukaweze kupokea kwa jina la Yesu.
May you receive it. Hallelujah.
Haleluya.
The Philistines might have taken the first well.
Wafilisti wanaweza kuwa wamechukua kisima cha kwanza,
They might also take the second one.
na pia inaweza onekana wamechukua cha pili, lakini ya tatu hawatachukua.
But the third one, they will not be able to take it. They will not take it.
Hawatakichukua.
They will not take it.
Hawatakichukua.
It is of God. Or another, they might succeed in the first place.
Na kwa njia moja au nyingine wanaweza faulu,
But above everything, continue pressing on.
lakini juu ya vyote endelea kusonga mbele.
The second well was called Sitnah, meaning what?
Kisima cha pili kiliitwa Sitna. Maana yake nini?
Hatred.
Chuki.
The moment people have contested with you
Watu wanapokuwa wamegombana na wewe
and they have not succeeded, they develop hatred.
na hawajafaulu, wanaanza kuwa na chuki.
And when they develop hatred, they try to fight you, to bring you down, but they will not succeed.
Na wanapoanza kuwa na chuki, wanaanza kukupiga, kuweza kukuleta chini, lakini hawatafaulu.
Now, when hatred has not given a back birth to anything,
Na kwa sababu ile chuki haijazalisha chochote, watakuacha.
they will leave you. Now the third one, it is Rehoboth.
Na sasa ya tatu ni Rehobothi.
Amen.
Amen.
When they leave you,
Wakati wanakuacha, wanakuachia Mungu.
they leave you unto God. Hallelujah.
Hallelujah.
When they leave you, they leave you unto God.
Wakati wanakuacha, wanakuacha mikononi mwa Mungu.
And God makes a room for peace.
Na Mungu anatengeneza nafasi ya amani.
And Isaac said, I've found a room for myself and my family.
Isaka anasema, nimepata nafasi kwa ajili yangu na familia yangu, mahali ambapo naweza kaa, mahali pana amani, mahali pana upoke.
A place I can dwell. A peaceful place. A place of provision. I've found a room for myself.
Nimepata nafasi kwa ajili yangu.
How I pray that the Lord will give you a room in the mighty name of Jesus.
Ni jinsi gani ninaomba Mungu atakupatia nafasi kwa jina la Yesu Kristo.
This day, you won't leave this place the same way you came in.
Siku ya leo hautatoka mahali hapa jinsi ambavyo uliingia.
May the Lord make a room for you.
Wacha Bwana akatengeneze nafasi.
May the Lord make a room for you and your family in Jesus' mighty name.
Wacha Bwana akatengeneze nafasi na familia yako kwa jina la Yesu.
What is this that you've been fighting against?
Ni nini hiki ambacho umekuwa ukipigana nacho?
What is this that has been standing against you?
Ni nini hiki imekuwa ikisimama kinyume na wewe?
Who are these Philistines that have been standing against you?
Ni Wafilisti wa gani hawa ambao wamekuwa wakisimama kinyume na wewe?
In the whole Bible, in the Bible, We realize that Philistines,
Katika Biblia Tunaangalia kwamba Wafilisti
they were always the contenders against Israel.
walikuwa ni watu wanagombana kila wakati na Israeli.
Anything Israel wanted to do, they will always rise up.
Chochote Israeli walitaka kufanya, wangeweza kuinuka.
And I want to say this way, contention will never cease.
Na ninataka kusema hivi, magombano hayatakoma, zitakuwa pale,
It will always be there. But do not focus on them.
lakini usizingatie magombano, zingatia hatima yako, zingatia matamanio yako, zingatia kile unachotaka kupokea, kwa sababu Isaka hakukata tamaa, aliendelea kuzingatia.
Focus on your destiny. Focus on your desire. Focus on that which you want to achieve. Because Isaac did not give up. He maintained his focus. His focus was to find a well.
Alizingatia kupata kisima, alilenga kupata nafasi kwa ajili yake na familia yake.
His focus was to find a place for himself and his family. People of God, continue focusing.
Watu wa Mungu, endelea kulenga,
Don't lose your focus because of what the enemy is doing around you.
usipoteze malengo yako kwa sababu ya kile adui anafanya.
Don't lose your focus.
Usipoteze malengo yako, endelea kulenga katika Bwana na utapokea, utapokea kwa jina la Yesu, utapokea.
Remain focused on the Lord. And you will have it. You will have it. In the name of Jesus. You will have it. Hallelujah.
Haleluya, utapokea.
You will have it. You must reach this level where the enemy will no longer continue to contend with you.
Lazima ufikie kiwango hiki ambapo adui hataendelea kugombana na wewe.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
You fight until you bring your enemy to his dead end.
Unapigana mpaka unamleta adui kwenye mwisho wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't stop.
Usiwache.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible tells us about a man of God called Nehemiah.
Biblia inatuambia kuhusu mtumishi wa Mungu anaitwa Nehemia.
Nehemiah was supposed to repair the walls of Jerusalem.
Nehemia ilikuwa azitengeneze zile kuta za Yerusalemu.
And when he went to prepare or to repair the walls,
Na wakati alipoenda kuanza kutengeza zile kuta,
there are guys who came in.
kuna watu walikuja.
Mr. Sanballat, he came.
Sanbalati akaja
He came with his friend Tobias.
na rafiki yake Tobia,
And they were speaking among themselves.
na walikuwa wanajizungumzia, watu hao wanafanya nini?
What are these people doing? What are they doing?
Ni nini hao wanafanya?
Will they be able to fortify themselves?
Wataweza kujionyesha wanaweza?
Will they be able to finish this war?
Wataweza kujenga ukuta huu wakamilishe?
And Tobias answered and said, even what they are building,
Na Tobias akajibu na akasema, hata kile wanajenga,
when the foxes come against it,
wakati wale ndama wanakuja juu yao, mbweha wanakuja juu yao, itaanguka chini.
foxes, it will fall down. Sometimes whatever you are doing may never make sense in the eyes of the beholders.
Wakati mwingine kile unafanya inaweza kosa kuonekana mbele ya watu, ya macho ya watu.
Those who are looking at it may wonder, may not be contented with what you're doing.
Watu wanapoangalia wanaweza shangaa, hawatakuridhishwa na kile unafanya, na wanaweza hisi kwamba kile unafanya sio cha umuhimu chochote, lakini usiwache.
And they may feel like what you're doing is not making sense anymore. But do not stop. So long as you know what you're doing is right, keep on doing it.
Mradi unajua ni kile unafanya ni kizuri, endelea kufanya.
If praying is right to you, keep on praying.
Kama kuomba ni sawa kwako, endelea kuomba.
If studying the word is the right thing to do, keep on doing it.
Kama kusoma neno ni sawa kwako, endelea kufanya.
Going to church is the right thing for you to do, keep on doing it.
Kwenda kanisani kama ni jambo la sawa kwako, endelea kwenda kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
Do not stop.
Usiwache.
Tobias and Sanballat, they said the wall will be broken by the foxes.
Tobias na Sanbalati inasema mbweha watavunja ukuta huu.
But these words did not stop Nehemiah from building the wall.
Lakini maneno haya haikumzuia Nehemia kujenga ukuta.
In fact, the Bible says, Nehemiah says, for the people that I was with, they had the mindset to work.
Biblia inasema Nehemia anasema ya kwamba kwa sababu watu ambao nilikuwa nao walikuwa na mawazo ya kufanya kazi,
They did not have any mindset to do any other thing.
hawakuwa na akili nyingine ya kufanya kitu kingine, si kusikiliza mambo mabaya, lakini akili zao zilikuwa ziko tayari kufanya kazi.
Neither to listen to any negativity. But their mind was set to work. And the Bible says they were working.
Na Biblia inasema walikuwa wanafanya kazi, mkono mmoja unafanya kazi
One hand is working and the other hand is holding a weapon, ready to defend themselves against their enemies.
na mkono mwingine umeshikilia silaha, tayari kujitetea kinyume na adui zao.
Do not stop what you are supposed to be doing.
Usiwache kufanya kile uko tafuta, endelea kufanya kile ambacho unahitajika kufanya.
Continue doing what you are supposed to be doing. Hallelujah.
Haleluya.
I said, do not stop
Nimesema usiwache
using the talents God has given you
kutumia zile talanta Mungu amekupatia
until they make a room for you
mpaka ipate na itengeneze nafasi kwa ajili yako mbele ya watu wakuu.
before great men. Hallelujah.
Haleluya.
When I began preaching,
Wakati nilianza kuhubiri, watu walikuwa wanashangaa,
people were wondering, will he really make it?
Je, atafanikiwa?
Will he really make it to become a good preacher?
Atawezeshwa kuwa mhubiri mkuu?
I may not be a good preacher,
Naweza kuwa mimi si mhubiri mzuri,
but I'm the right preacher.
lakini mimi ni mhubiri sahihi,
Because I preach what I hear God say.
kwa sababu ninahubiri kile ninasikia Mungu akisema.
I don't preach what to entice people.
Sihubiri kufurahisha watu, sihubiri vitu vizuri,
So I don't preach good things, but I preach the right things.
lakini ninahubiri vitu ambavyo ni sahihi.
Hallelujah.
Hallelujah.
I might not be that eloquent with the speech,
Naweza kuwa si ule mtu nina usahihi, usanifu katika kuongea,
but I speak what I hear God speaking.
lakini ninazungumza kile nasikia Mungu amesema.
Have you ever asked yourself in the Bible,
Umeweza jiuliza katika Biblia,
whom did God use who was eloquent in the speech?
ni nani Mungu alimtumia ambaye alikuwa na ufasaha zaidi kwa kuongea?
Gideon did not know how to speak.
Gideoni hakuwa anajua kuongea.
David did not know how to express himself.
Daudi hakujua kujieleza.
Moses did not know, he was a stammerer.
Musa alikuwa mtu kigugumizi.
Now come to Jeremiah.
Sasa kuja kwa Yeremia,
He was just a young man who did not know how to express himself.
alikuwa mtoto ambaye hakujua kujieleza,
And God used him.
na Mungu akamtumia.
It is not about speech.
Sio kuhusu kuongea vizuri, ni kuhusu kufanya jambo ambalo ni sahihi.
It is about doing the right thing. Continue doing the right thing until God manifests himself and puts you before great people.
Endelea kufanya jambo ambalo ni sahihi mpaka Mungu ajidhihirishe na kuweke mbele ya watu wakuu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I might not be that person who like fancy, fancy things.
Pengine naweza kuwa huyo mtu sipendi vitu ambavyo vya kupendeza pendeza,
Putting on sharp, well refined clothes.
kuvaa nguo ambazo ni sawa kabisa na vile viatu ambavyo vimeinuka hivi.
Before you enter the church, the shoes has gone before you.
Kabla uingie kanisani kiatu kimetangulia.
The people in the church have already known you are coming.
Watu kanisani wamejua ni wewe unakuja
And you're still outside.
na bado uko nje, lakini viatu viko tayari ndani ya kanisa.
But the shoes are inside the church. Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
I might not be that kind of preacher,
Naweza kosa kuwa mhubiri wa aina hiyo, lakini ninajua kile ninafanya.
but I know what I'm doing. I'm doing the right thing in the eyes of God.
Ninajua kitu ambacho ninafanya, kitu ni sahihi mbele za Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I may not be walking with that great big vehicles.
Pengine sitembei na hilo gari kubwa sana.
I don't have bodyguards.
Sina walinzi.
I just walk by myself.
Ninatembea tu peke yangu.
I greet everybody.
Ninasalimia kila mtu.
I mingle with everyone.
Ninakutanika na watu wengi.
I'm not protected.
Sijalindwa.
But there is one thing I know.
Lakini kuna kitu moja najua.
God in heaven is watching over.
Mungu mbinguni ananiangalia.
He's the bodyguard.
Ni yeye anani mlinzi wangu.
He's everything.
Yeye ndio kila kitu.
He's the security.
Yeye ndio mlinzi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana aishe lipewe sifa.
It is not what people say about you
Sio kile watu wanasema kukuhusu ambayo inakutengeneza.
that defines you. The Philistines may come and take everything from you.
Wafilisti wanaweza kuja kuchukua kila kitu kwako, lakini endelea kusonga mbele mpaka ufike mahali Mungu anataka ufike.
But keep on pressing on until you reach where God wants you to reach. The other day, someone was asking me,
Siku iliyopita mtu alikuwa ananiuliza, mchungaji, unafanya vipi?
Pastor, how do you do? How is it that you can be able to have people in the church?
Ni vipi kwamba unakuwa na washiriki kanisani?
I've never seen you doing crusades.
Sija kuona ukifanya mikutano ya nje.
You don't go outside for crusades.
Hauendi kule nje kwa ajili ya mikutano ya huko nje.
You are not public.
Wewe si mtu ambaye unaenda kwa uwazi.
What is happening with you?
Ni nini inafanyika na wewe?
What is the secret?
Siri ni nini?
The secret is Jehovah.
Siri ni Jehova.
I continue digging my well
Ninaendelea kuchimba kisima changu kupitia kwa magoti haya,
through my knees, not through people's opinion, not seeking public attention.
si kupitia kwa mawazo ya watu, si kutafuta jinsi watu wanavyofikiria.
Hallelujah.
Hallelujah.
I have to dig through my knees.
Ninachimba kupitia kwa magoti yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Continue digging your well.
Endelea kuchimba kisima chako.
They might take the first one.
Wanaweza chukua cha kwanza,
The second one they might take.
cha pili wanaweza chukua,
But the third one they will not take.
lakini cha tatu hawatakichukua.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu, wakati umefika na wakati ni sasa, kwa sababu ya upanuzi katika kanisa hili.
A time has reached, and the time is now for explosion in this church.
Hallelujah.
Haleluya.
That one you've not gotten it well.
Kwa sababu ya mlipuko, mlipuko si upanuzi, mlipuko.
Something is about to happen here.
Kitu kiko tayari kufanyika mahali hapa.
We will not be able to have a place to contain people here.
Hatutakuwa na nafasi ya kuwaweka watu mahali hapa.
The first one, they took it.
Ya kwanza walichukua, ya pili wakachukua, ya tatu hawawezi.
The second one, they took it. The third one, they will not. God must create a room
Mungu lazima atengeze nafasi.
for me as a pastor
Kwangu kama mchungaji
and for the light of the world as my family.
na kwa wana wa nuru kama familia yangu.
God must create a room.
Mungu lazima atengeneze nafasi.
Isaac said, God has created a room for me and my family.
Isaka anasema Mungu ametengeneza nafasi kwa ajili yangu na familia yangu.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
God is creating a room for you people.
Mungu anatengeneza nafasi kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Today we are just in these iron sheets.
Leo tuko tu chini ya mabati haya,
But I know what is awaiting for us.
lakini ninajua ni nini inatusubiria.
I am confident with where I am going. I am confident with where I am going. Nina ujasiri na kule ninaenda.
Amen.
Nina ujasiri na sibahatishi.
Amen. Amen.
Sibahatishi. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Turn to your neighbor, tell him, neighbor,
Geukia jirani yako, mwambie jirani,
don't run away now.
usikimbie sasa.
You might want to come back later.
Unaweza taka kurudi baadaye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't run away now.
Usitoroke sasa.
You might want to come back later.
Unaweza hitaji kurudi baadaye.
The Bible says, the glory of the house, the latter glory,
Biblia inasema ya kwamba utukufu wa nyumba,
the latter, wa baadaye, shall be greater
ya baadaye, utukufu wa baadaye, utukufu wa baadaye utakuwa mkuu kuliko ule wa awali.
than the former. The latter glory shall be greater than the former.
Utukufu wa baadaye utakuwa mkuu kuliko wa awali.
There is a man of God.
Kuna mtumishi wa Mungu
We used to be with him here.
tulikuwa pamoja na yeye hapa.
Today, he's in Siaya County.
Leo yuko katika kaunti ya Siaya.
This week he called me and said,
Juma hili alinipigia akaniambia,
I don't believe this is the church I left when you are still in that muddy house.
siamini hili ni kanisa nililiacha wakati ulikuwa kwa ile nyumba ya matope.
I don't believe it is the same church.
Siamini ni lile kanisa.
And I said, God has done it for us.
Na nikamwambia Bwana ametutendea.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
During that time, the man, he's an elderly man.
Wakati huo huyu mwanaume ni mwanaume ambaye amekomaa,
And there was some kind of sickness that was affecting him.
na kulikuwa na ugonjwa fulani ulikuwa unamsumbua.
And so he was brought in
Na hivyo aliletwa ndani
by his wife
na mke wake
that I may pray for him.
nikaweze kumwombea.
So I came and I found them. They were sitting along the road.
Kwa hivyo nikakuja nikawapata wameketi pale barabarani.
They were waiting for the pastor.
Walikuwa wanamngoja mchungaji.
So I was just putting on a t-shirt.
Kwa hivyo nilikuwa nimevaa tu t-shirt,
I greeted them and I passed.
nikawasalimia, nikapita,
So I entered the church.
nikaingia kanisani.
Now, the husband asked the wife,
Sasa mume akamuuliza mke,
when is the pastor coming?
ni lini pastor mchungaji atafika?
The wife said, the pastor's already come.
Mke akamwambia mchungaji amekwisha kuja.
And he said, no, that young boy
Akasema hapana, huyo kijana mchanga mdogo huyo,
is the pastor.
huyo kijana huyo ndio mchungaji.
How will he be able to handle my case?
Ni vipi atashughulikia hali yangu?
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Sometimes people may look at you and judge you by their appearance,
Wakati mwingine watu watakuangalia na kukuhukumu kwa muonekano wako,
but without knowing what you carry.
lakini hawajui ni nini umebeba.
So he came in.
Kwa hivyo akaja ndani.
I was seated somewhere.
Nilikuwa nimekaa mahali hapa,
And the wife came and introduced him to me.
na mke akaja kumjulisha kwangu.
He said, this is my husband.
Akasema huyu ndio mume wangu,
He has been sick.
amekuwa mgonjwa,
He has been taken to hospitals, but they are not diagnosing anything.
ameenda kwa mahospitali, lakini hawapati chochote.
But he's still sick.
Lakini bado anaendelea kuugua.
So the man, when he reached here first,
Na kwa hivyo mwanamume huyu alipofika hapa kwanza, alikuwa na mvutaji.
he was a smoker. So he took the cigarette and hid it in the grass outside there.
Akatoa sigara akaficha kule nje kwa nyasi.
And he said, after I'm done with the pastor,
Na baada ya kumalizana na mchungaji,
I'll come and pick my cigarette and go with it.
nitakuja kutoa sigara zangu na niende nao.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
But something different happened.
Lakini kitu cha utofauti kikafanyika.
So he came in.
Kwa hivyo akaja ndani.
I was on my fasting
Nilikuwa katika kipindi cha mfungo na nilikuwa ninaomba.
and I was praying. So when he came in,
Kwa hivyo wakati alipoingia,
the story was narrated to me
historia yake nikapewa
and I decided to pray for him.
na nikaamua kumuombea.
I told him, he was a big and huge man. I told him, kneel down.
Alikuwa mwanamume mwenye mwili mraba 4, nikamwambia piga magoti.
He looked at me. He decided to kneel down.
Akaniangalia, akaamua kupiga magoti.
You see, sometimes someone who's telling you to kneel down,
Unajua wakati mwingine mtu ambaye anakuambia piga magoti,
he's the one who's supposed to kneel before you.
ni yeye anafaa kupiga magoti mbele zako.
But I told him, kneel down.
Lakini nilimwambia piga magoti.
So because he couldn't resist and he was sick, he needed help.
Kwa sababu angekataa na alikuwa mgonjwa, alihitaji msaada.
So he knelt down.
Kwa hivyo alipiga magoti.
I laid my hand upon him.
Nikamwekelea mkono wangu juu yake.
The power of God fell upon him.
Nguvu za Mungu zikashuka juu yake.
He was slain.
Akaanguka hapo chini.
Immediately the demon, the urge of cigarette came out.
Na mara hiyo ile tamaa ya sigara ikatoka.
That is the first deliverance.
Hiyo ndio ilikuwa ukombozi wa kwanza.
The second deliverance, the spirit of drunkenness came out.
Ukombozi wa pili, roho ya ulevi akatoka.
So the man remained sober now.
Kwa hivyo mwanamume ule akabaki sasa timamu.
He had taken some alcohol to gain courage
Alikuwa amekunywa pombe kidogo ndio apate ujasiri kuweza kuja kunikutana na mimi.
to face me. So that already the demon of drunkenness is off.
Kwa hivyo pepo wa ulevi ametoka.
The urge of cigarette is off.
Ile kiu ya sigara imetoka.
He is now himself.
Sasa ni yeye mwenyewe.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
And by the time we were through with the prayer,
Na wakati tulipokuwa tunamaliza maombi,
he was completely healed.
alikuwa amekwisha kupona.
So, because of that excitement
Kwa sababu ya hiyo furaha
of what God had done to him, he did not remember to take the cigarette.
ya kile Mungu alikuwa amemtendea, hakukumbuka kuchukua zile sigara, akaenda.
He went away. After many days, now he had decided to become a member in the church.
Baada ya siku nyingi alikuwa ameamua kuwa mshiriki katika kanisa.
That is when he remembered the cigarette.
Ndio hapo akakumbuka kulikuwa na sigara alikuwa ameziweka kule.
And he said, Pastor, what did you do to me?
Na akasema, mchungaji, ulinifanyia nini?
How did I forget about the cigarette?
Ni vipi nilisahau zile sigara?
And when you were praying for me, something happened to me.
Na wakati ulipokuwa unaniombea kitu kilinifanyikia.
What was that?
Ni nini hicho?
I felt fire.
Nilisikia moto.
What was happening to me?
Ni nini ilikuwa inanifanyikia?
He was sweating all over when I was praying for him.
Alikuwa anatoa jasho kila mahali wakati nilikuwa namuombea.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
I pray in the name of Jesus.
Ninaomba kwa jina la Yesu.
May the Lord make a room for you.
Wacha Bwana akutengenezee nafasi kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. A room for your family.
Nafasi kwa ajili ya familia yako.
A room of restoration.
Nafasi ya urejesho.
A room of joy and happiness.
Nafasi ya furaha kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.